Leo tuna furaha kubwa kwa sababu tumepata nafasi na kibali cha kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea kukuhudumia. Asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Najua Watanzania mna furaha kubwa kwa sababu siku ya Ijumaa uwanja wa Taifa pale ulikuwa na burudani kubwa na Tanzania tukatoka kifua mbele. Hongereni sana. Lakini saa ni wasaa mzuri wa kwenda kusikia maneno ya mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella ambaye tuko naye siku hii ya leo. Karibu sana Pastor.
Asante sana Jimmy.
Ndio.
Tunaendelea na series yetu nzuri kabisa mwezi huu wa 11, tukiwa tumebakiza mwezi mmoja.
Ndio. Naam.
Yaani nilikuwa nasema mwaka huu mwaka wangu, tuyaone kweli yamekuwa yako,
Ila bila unaongea mifano ambayo ina ukweli. Tuone kama nini?
tuone bado kama ni mwaka wako.
Au
Maana unajua mwezi ujao tu wa 12 unaanza kujievaluate ile mipango uliyoweka mwezi wa kwanza, je, imetimia mpaka mwezi wa 12?
Na bongo tunakale katabia kwa kuandika sehemu, lakini ukienda ukifunua pale
Na unaweza ukashangaa ukahisi kama hii notebook sio ya kwangu, maana vyote havijatimia. Unajua mtu kama Mote anaandika mipango 15
anaandika mipango 15 alafu unakuta katika mipango hata mmoja.
hajatimiza hata mmoja. Tunaendelea mpenzi mtazamaji na series yetu nzuri sana inayozungumzia namna ya kujua laana mbalimbali na namna ya kuweza kuzitatua kwenye maisha yetu.
Yeah. Naam. Naam.
Na leo tunaingia sehemu ya 5.
Ndio.
Na leo sehemu ya 5 nitazungumzia namna ambavyo laana inaweza ikapita kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Na kuanzia leo kwenda mbele nitakuwa nazungumzia njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika ili kuweza kutengeneza njia ya hiyo laana kuweza kupita kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na wakati tunaanza nilizungumzia tu kipengele kidogo, nikazungumzia namna ambavyo laana inaweza ikapita kwa njia ya damu. Lakini pia nilizungumzia laana ni nini, nikasema laana ni maneno ambayo yanatamkwa, na yanapotamkwa hayo maneno yanakuwa na nguvu ambayo hiyo nguvu huwa inatimiza kile ambacho yale maneno yanatakiwa kukitimiza.
Okay.
Kwa hiyo mtu anakisema kwamba kuanzia leo hautazaa tena, ni maneno yanayosemwa, lakini nyuma ya maneno kunakuwa kuna supernatural power ambayo huwa inatimiza yale maneno.
Yale maneno.
Kwa hiyo unaweza ukaamua ukatamkiwa tu neno ukifikiri ni neno la kawaida, lakini kuna kitu ambacho hakionekaniki, kazi yake kimejificha, ambazo hizo ni spirit, ni roho.
Kimejificha.
Hizo roho zina uwezo wa kuhakikisha kwamba kile kilichotamkwa kinatokea.
Okay.
Sasa leo nataka nizungumzie namna njia moja ambayo huwa inatumika mara nyingi, na hii njia ni kwa njia ya nguo.
Sawa.
Na mpenzi mtazamaji, unapenda sana unisikize kwa makini sana.
Cool.
Yes, na nitakupa kabisa mifano ya kibibilia, na ninaamini kabisa baada ya kumaliza hili somo, hii series, utakuwa makini sana hata swala la kuazima nguo za mwenzako.
Hii series. Umenishtua kwanza kidogo hapa. Nifikiria kijana wangu Solomoni hapa. Nawaza yani.
Kuna wale wanaosemanaga madera.
Bela bwana.
Kwa mtoto anaenda anatundua dera la mwenzake.
Nimechukua bela la shoga yangu.
So hiyo madera Jimmy haihitaji size.
Hahitaji size.
Leo unalitundika tu
Twende.
Sasa nguo huwa zina uwezo wa kujiunganisha na roho. Na siku zote nguo ambayo mtu anaivaa ina uwezo mkubwa sana wa kujiattach, wa kuunganika na roho zilizoko ndani ya mtu. Kama ni roho wa Mungu, manake hizo nguo ni rahisi sana zikaunganika na upako. Na huyo mtu kama labda huyo mtu ana nguvu za Mungu, akichukua nguo yake akampa mtu mwingine, ni rahisi sana hizo nguvu za Mungu zilizoko huyo mtu zikamuaffect yule mtu aliyopewa hiyo nguo.
Okay.
Kwa hiyo kama pia ni nguvu za giza, pia zina uwezo wa kutransfer zikahamia kwa huyo mtu mwingine hizo nguvu za giza. Sasa nataka tuangalie mifano halisi kwenye Biblia ili tuweze kuelewa ni nini ambacho kinatokea.
Sawa.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, ule mlango wa 9, nitasoma kuanzia mstari wa 20. Ni story nzuri sana inayohusiana na mwanamke aliyekuwa anatoka damu kwa muda wa miaka 12. Watumishi wengi wamefundisha sana Tukio lilivyotokea, na mara nyingi wanafundisha pia wanaongelea kwa habari ya imani, lakini kuna kitu ambacho nataka tukiangalia.
Sawa.
Biblia inasema ule mstari wa 20, Mathayo mlango wa 9 mstari wa 20, anasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upinde wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 22, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Kitabu cha Marko kinaendelea vizuri, kinaelezea vizuri sana hiyo scenario.
Ndio. Ndio.
Huyu mwanamke alikuwa anatoka damu kwa muda wa miaka 12, na watu waliokuwa wanatoka damu kipindi kile kiutamaduni walikuwa wanatengwa, wanakaa sehemu ambapo hawatakiwi kukutana na wengine, kwa sababu kukutana na wengine unawanajisi hao watu. Kwa kama ni chakula unaletewa sehemu moja, mnakaa huko huko kila kitu, kwa hiyo hamtakiwi kuchangamana na watu. Biblia inasema akasikia kwa habari za Yesu anapita, yule mwanamke akatoka kule ambapo alikuwa ametengwa, lakini hawezi kuja mbele kwa Yesu akamwambia naomba uniombee. Unaona, watu watamshtukia.
Yes.
Kwa kitu ambacho yule mwanamke akafikiria atakayefanya, alikuwa anajua principle iliyoko katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anajua vazi au nguo liko connected na uwezo wa nguvu ya Mungu alionayo mtu.
Sawa.
Kwa hiyo alijua kabisa badala ya mimi kuhangaika kumwekewa mkono na Yesu, ili jambo litakuwa ngumu sana kutokana na situation yangu ilivyo.
Sawa.
Kwa kitu ambacho mimi nitakifanya, nitahakikisha ninatafuta kugusa vazi, kwa sababu nikigusa tu vazi nimemgusa yeye, kwa sababu yeye yuko connected na vazi.
Pap.
Kwa hiyo Biblia inasema yule mwanamke akapenya, akatafuta nafasi, alipomsogelea karibu Yesu kwa nyuma, akaenda akagusa upinde wa vazi la Yesu. Alipogusa upinde wa vazi la Yesu, ukisoma kwenye kitabu cha Marko imeelezea vizuri zaidi. Yesu akauliza, nani amenigusa? Mbona nguvu zangu zimenitoka? Mwanamke hakumgusa Yesu, lakini ona Yesu kitu anasema, anasema nani amenigusa?
Ninigusa.
Asemi nani amegusa vazi langu, anasema nani amenigusa. Na anaendelea hapo anasema, kwa maana ninahisi, nimesikia nguvu zangu zimenitoka. Manake nini? Manake kumbe yule mwanamke alipogusa vazi, hakugusa vazi, alimgusa Yesu. Na hakumgusa tu Yesu, aligusa nguvu za Yesu.
Okay. Nguvu.
Manake kumbe nguvu za Yesu zimeunganika na vazi alilokuwa amelivaa.
Yes. See? Uh-huh.
Kwa wakati watu wengine walikuwa wanasubiri waombewe wawekewe mikono, lakini huyu mwanamke alikuwa anajua principle katika ulimwengu wa roho kwamba vazi la mtu liko connected na kitu alichokibeba huyo mtu.
Eh. Mm. Mhm. Na kitu alichokibeba. Sawa.
Kwa hiyo kama vazi la mtu, na tumeona mfano wa kwanza kwa Yesu, liko connected na nguvu alizonazo, manake huyu mtu kama amebeba laana, manake vazi alilolivaa linakuwa connected na ile nguvu ya laana iliyoko ndani yake.
Mhm. Mhm. Mm.
Na kama huyu mtu amebeba baraka, maana Yesu alibeba upako wa uponyaji, na alipoguswa ule upako wa uponyaji ukafanyaje?
Haiwezekani Bella.
Ukatoka.
Ukatoka.
Ehe, ukatoka na ukamgusa yule mwanamke.
Yule mwanamke
Ehe. Je, kwa mfano kama Yesu angekuwa na nguvu za giza ndani yake, kwa yule mwanamke angepata nguvu za giza, sio kwa sababu kaombewa, ila ni kwa sababu kagusa vazi.
zingeadapti kwake yule mwanamke. Yes. Mm-mm. Vazi.
Sasa kila mtu ana nguo zake. Ndio maana utaona Jimmy, kuna familia ambazo ziko very strict, hawaruhusu watoto wao washare nguo na watoto wengine. Sio kwamba ni wabaguzi,
Yaani umezungumza hivyo hata house girl hawataki.
umeona eh? Ehe, yaani wanataka nguo za huyu ziwe za huyu, sio kwamba wana huo ubaguzi, ila wanajua principle
Mhm. Mm-mm. Mm.
kwamba chochote ambacho kinajiattach kwa mtu mara nyingi huwaga kinabeba spirit iliyoko kwa huyo mtu.
Mm. Okay.
Sasa wewe jiulize, yule mtu ambaye akionaga tu t-shirt la mwenzake limeanikwa kabeba, kuna zile za kichuochuo zile
Mungu wangu. Aisha, za kihosteli zile.
za kioste zile, wewe hujanyosha shati, unachukua shati ya mwenzako unatundua, unapachika.
Ah! Unachukua mwenzako unavaa twende. Eh.
Sasa huwezi kujua yule mtu kakeri mavitu gani, na unapovaa
Yeah, kabisa.
Huwezi jua ni nini kitakachotokea baada ya hapo.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha hatari sana sana sana, na ndio maana kama umegundua Jimmy, kuna watu waga wanalalamika sana.
Hatari sana. Yeah. Ndio.
Unaweza ukashangaa mtu analalamika anasema nguo zake za ndani zimepotea.
Na hiyo imekuwa mara nyingi, na hiyo sasa iko kwa wadada kwamba analalamika nguo za ndani zimepotea.
Yaani anashangaa tu nguo zake za ndani aliziweka sehemu nzuri, lakini zinapotea. Ukija kuangalia Jimmy, watu wengi ambao nguo za ndani zilipotea, watu hao wakija kuwa wanatafuta watoto huwa wanapitia changamoto kubwa sana kwenye eneo la uzazi, kwa sababu wakichukua nguo yako manake wana uwezo wako. Wakichukua nguo yako manake wana uwezo wako.
Wana uwezo wako.
Kwa wakienda kule wanaisemea maneno. Na ndio maana okay, ngoja nikupe mfano mwingine.
Oho. Oho.
Uje kuona kwenye mkutano wa Injili wanakuambia wewe kama mume wako hajaja leta nguo ya mume wako.
Na mimi nataka nikuulize hivyo hivyo. Yaani nataka nikuulize hivyo. Au anakuambia leta kitenge cha mama. Kama ni mgonjwa hospitali lete nguo yake.
Kama kuna mgonjwa alafu wanaiombea. Maana kuiombea maanake wanaachilia neno kwenye ile nguo. Kwa ile nguo inabeba spirit.
Okay, okay.
Ikibeba spirit, kwa sababu ni spirit ya Mungu na ni nguvu ya Mungu, unapoichukua ile nguo unaipeleka kwa mgonjwa, unaachilia ile nguvu. Kwa ile nguo inatumika kupitisha ile nguvu ya uponyaji kutoka kwa mtu, kutoka kwa Mungu kwenda kwa yule mtu. Kama nguo inaweza kubeba spirit ya Mungu, pia nguo inaweza kubeba nguvu za giza.
Za giza.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa mzee baba, unaweza ukashangaa Sasali labda kuna akiwa kijana huko kuna binti anampenda penda na nini, anaona kumpata Sasali ni ngumu, lakini anahakikisha ngoja nimpate Sasali, anachukua na baba labda anategea juzi kati ndio alikuwa na birthday
Hii ngoja. Kwa birthday.
anatetea, anategea, anatafuta t-shirt nzuri, anaenda anaisemea neno, umeona, alafu anaipeleka kwa wataalamu.
Anaibrand pale Sam Sasali sijui nini.
Wataalamu wanatamka tu neno.
Jesus.
Wakishatamka neno kwamba huyu Sasali atampenda huyu mwanamke maisha yake yote, wakichukua ile t-shirt, binti anakuja nao vizuri, ampatie Sasali.
Na wanavyojua ku package sasa.
Umeona eh? Sasali akiitinga ile, anashangaa kama chake.
Kama mia kule. Ui.
Anashangaa kama wewe kama kule. Sasa anakuwa hajielewi, imekuwaje kwaje, mbona ghafla bin vu?
Imekuwaje hii?
Lakini kuna kitu ambacho kimetumika kutransfer. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, watu walileta hata handkerchief zikaombewa, na ziliporudi kule wakawawekea wagonjwa, wagonjwa wote wakapona.
Wakapona.
Lakini utaona kilichokuwa kinatumia, Biblia isema wakaleta viatu, Biblia isema wakaleta mikanda, wakaleta nguo. Umeona? Kwa nguo huwa inatumika sana kuweza kutransfer, kupeleka kitu katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Kwa hiyo ni rahisi sana kutamka neno la baraka juu ya nguo, na ni rahisi sana kutamka neno la laana juu ya nguo, na kule inapoenda lazima itajifunua kile kitu ambacho kilitamkwa.
Hii waganga kienyeji vipi?
Sasa hii ndo wanacheza nayo vizuri sana, wanacheza nao vizuri sana, wanahakikisha tu wanakwambia tunatamani upate chochote ambacho either ni soksi, either ni suruali, either ni shati, either ni singlet, yani nguo yoyote ya huyo mtu wewe hakikisha unatuletea.
Kucha.
Ukituletea tu hiyo nguo, sisi tunamaliza kila kitu. Tutaweka mambo yetu kwenye hii nguo, alafu wewe hakikisha unarudisha. Na kwa sababu ni ya kiroho, hata ukileta ukaifua, huwezi ukaifua ukaifukuza roho kwa kufua.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi? Nimewaza mabosi huwa wana tabia ya kuachaga makoti ofisini. So unajua bosi anafika anaweka koti kwenye nyuma ya suti au labda anatundika sehemu ofisini afu anafanya kazi afu saa kutoka unakuta ni koti langu lipo kwa ngoja nitalivaa kesho. Hivi hawa viongozi wa serikali hamna haya mambo kweli? Unaweza kukuta.
Ni changamoto sana Jimmy. Nilikuwa nafikiri last week nilikuwa naongea na jamaa mmoja alikuwa anafanya biashara ya mabucha. Kijana mdogo sana, katoka Moshi kaja Dar es Salaam, kajitafuta, kapata mtaji, akafungua bucha lake. Alipofungua bucha lake akamtafuta kijana mwingine wa kumsaidia kwa ajili ya kukatakata. Lakini yeye mwenyewe akachukua koti lake, anavaa, anaingia, na yule jamaa msaidizi anavaa koti lake anaingia. Akafanya siku 7 kwenye hilo bucha yake. Baada ya siku 7, jamaa kila akifikiria kwenda buchani ofisini asubuhi hawezi.
Yaani anakwambia atafika mpaka pale, lakini kuingia tu mlangoni buchani ni kazi.
Mlangoni hivi buchani.
Kwa hiyo anamwacha tu dogo. Kwa hiyo dogo ndo anafanya kila kitu, baadaye anampa hesabu. Na dogo akawa anampiga kweli kweli. Kwa hiyo jamaa akahangaika, baadaye ndo anakuja kuona hii hali sio ya kawaida.
Hii sio kawaida.
Dadake ndo akamconvince akamwambia bwana, twende kwenye ibada. Tunaomba tu mtu wa kwanza sarakasi. Sasa kuja ofisini najaribu kumsaidia wakati tunaomba. Naombea nguvu za giza zika manifest. Sasa nini anaambia bwana huyu alipokuja yule kijana alichukua lile koti. Alipochukua lile koti akalipeleka kwa mganga. Alipeleka kwa mganga, yule mganga akalisemea lile koti. Aliposemea koti likarudi, jamaa akaja akalivaa.
Jesus.
Kuvaa koti akavaa ile spirit. Na kama jamaa asingeshtukia, manake angesita kwenda buchani, buchani mpaka bucha lingeishiwa kila kitu. Dogo angeanzisha bucha nyingine, ungepoteza.
Ungepoteza. I see.
Lakini ni nini ambacho kimetokea? Ni nguo. Waliweza kutransfer hivyo vitu kupitia nguo.
Nguo.
Ndio maana we need to be very careful. Hata nguo zako mwenyewe don't share with anybody. Ndio maana utaona watu ambao wanaelewa, Jimmy, hata baada ya kitchen party sijui au send off au harusi, wanapopewa zile zawadi kabla hawajazifungua huwa wanaita watumishi
Kwa ajili ya kuziombea.
wa kuziombea. They are very smart.
Very smart.
Wanajua kwamba hapa chochote kinaweza kapenyezeshwa.
Anything can happen.
Anything can happen there. Kwa hiyo unakuta wameshapokea zawadi zote wameziweka, lakini before they do anything wanatafuta mtumishi ambaye anatembea na nguvu za Mungu, wanaambia mtumishi, tunaomba utamke. Kwa mtumishi anapotamka maneno ana reverse, anabatilisha kila mpango na kila neno ambalo limesemwa juu ya kila kitu.
Yaani bila unaongea hivi, nimewaza vitu vingi kichwani. Kuna ndugu yangu simtaji. Yaani yeye kwa kuacha makoti anajijua, sio kwenye gari, sio ofisini, popote anapokwenda, yaani lazima atalisahau. Sasa nimewaza yani ghafla kama bila mtu analichukua lile koti, si rahisi sana mtu kukufanyia kitu kama hicho.
Anakutengeneza. Na hasa akikuta, unajua at least ukiwa prayerful, ukiwa ni mtu wa kuomba sana, wanaweza wakafanya vitu na visiwezi kukuathiri. Lakini unakuta kuna wale watu ambao kuomba kwao, yani anaombea tu chakula.
Kwa mwaka mara moja Krismasi.
Na ile mtu au usiku akiwa anaomba ni afika labda saa 4 usiku anasema Mungu naomba nakushukuru kwa ajili ya kila kitu. Anakuja kushtuka asubuhi.
Jesus.
Anasema, hey, amen.
Hey.
Au unajua kuna wale watu ambao ili kuomba, yani tu mtu anaomba ili Yesu asijisikie vibaya.
Kwa anaombaje sasa bila?
Yaani anakaa hivi, sijaomba siku nzima, Yesu anajisikiaje? Ah, ngoja niombe kidogo. Sasa watu wa namna hiyo Jimmy, it's not, yani sio rahisi kwao kuweza ku overcome this challenge. Kwao ni rahisi kuwa attacked. Yani at least ili usiwe attacked na hivi vitu, at least uwe na uwezo mkubwa sana wa kuomba. Kama una uwezo mkubwa wa kuomba, ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, hata zile nguvu zingine zikija haziwezi kupenya. Nataka tuangalie mfano mwingine wa kibiblia.
Sawa.
Kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli mlango wa 17.
Sawa.
Hii tunasoma habari nzuri sana ya Daudi. Habari nzuri sana ya Daudi, namna ambavyo Mungu alimsaidia. Samueli mlango wa 17, tutasoma kuanzia ule mstari wa 38.
Sawa. Sawa.
Na hii inaanzia pale Daudi alipokutana na Goliati. Alipokutana na Goliati, Goliati alikuwa na mwili mkubwa na CV nzuri, hajawahi kushinda vita na alitetemesha nchi nzima.
Giant. Asana.
Sasa Daudi ametoka kuchunga zake ng'ombe, akamkuta jamaa.
Titi for tat.
Daudi akamwambia, bwana, huyu bwana analitukana taifa teule la Mungu, mimi na uwezo wa kumshughulikia huyu. Mfalme akasikia habari, bwana kuna dogo katokea huko, anasema yuko tayari kumwadabisha Daudi. Akasema mleteni huyo dogo. Sasa alipoletwa dogo Daudi kupelekwa kwa Sauli, hichi ndio kitu kilichotokea. Mstari wa 38.
Sawa, Samueli hiyo.
Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 38.
Sawa.
Biblia inasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi. Kwa hiyo Daudi alipofika kwa Sauli, kitu cha kwanza Sauli alichokifanya, alihakikisha anampa mavazi. Biblia inasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Nayo Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, Siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Mhm.
Basi Daudi akavivua. Imagine Jimmy, umekutana na jitu kubwa, lina CV kubwa, halijawahi kushindwa vita, lina mkuki sawa, mkubwa, lina ngao.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Mfalme akakuita Jimmy, akakwambia sikiliza Jimmy, kutokana na huyu jamaa jinsi alivyo, hebu chukua hizi zana, ukipata hizi zana ndo unaweza kupambana naye.
Mm. Mhm.
Akamvalisha kabisa zile zana, akamvika.
Pap.
Biblia inasema akamvika mavazi yake, kwa akavikwa mavazi ya Sauli.
Mhm. Ya Sauli.
Kumbuka Sauli alishaogopa kupambana na Goliati, kwa Sauli alishashindwa tayari na Goliati kabla ya kupambana.
Okay. Du.
Kwa hiyo Sauli anachukua mavazi yake anamvisha Daudi.
Anamvisha. Mhm.
Manake nini? Nimekwambia mavazi yanabeba spirit ulionayo. Kwa hiyo manake Daudi angepokea yale mavazi akaenda kupambana nayo, Daudi angeshindwa kabla ya kupigana vita.
Mm. Mm. Ndio maana mwishoni hapo akasemaje?
Ehe, Daudi akakataa, akamwambia no, no, haya mavazi mimi kwangu ni mazito.
Eh.
Manake sikiliza Sauli, mimi najua principle ya mavazi. Katika ulimwengu wa roho, nikivaa mavazi yako nimebeba grace yako, nimebeba neema yako, lakini mpaka dakika hii neema yako imeshashindwa.
Du.
Yaani nguvu ulionayo wewe ya kiroho ni ndogo. Goliati kasha kushinda, ndio maana hukuweza kusogea kwa Goliati. Sasa ukitaka kunipa mavazi yako, mimi na mimi naenda kushindwa.
Sasa bwana, mbona kichwani hapo napata maswali mengi sana. Unavyosema hivyo ni sawa na mtumishi, kwamba kuna watumishi nguvu yake imeishia hapa.
Ehe, umeona eh?
Kwa unabidi uende kwa mwingine mwenye nguvu zaidi.
Ehe, kwamba hizo ni level za grace. Ndio maana Jimmy, umeongea kitu kizuri sana.
Mm.
Mtu anaweza akawa na nguvu za giza, akaenda kanisa moja, akaingia na akatoka, na nguvu za giza zisimanifest wala zisidhihirike na kisitokee chochote.
Mhm. Kabisa. Kabisa. Mm.
Sio kwa sababu huyo mtumishi ambaye yuko hapo anatumia nguvu za giza, no, wala sio kwamba hana Mungu.
Mm. Mm.
Ana Mungu, ila nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake haijaweza kuprovoke ile nguvu ya giza, haijaweza kuizidi ile nguvu ya giza.
Mm. Hajawahi kuzidi nguvu ya giza.
Shida sio nguvu ya Yesu, ni nguvu.
Mm. Mm.
Unajua hata mtumishi wa Mungu, the more anapojifunza kwa habari ya Mungu, ndivyo nguvu za Mungu zinazidi kukaa ndani yake, ule ufahamu wake juu ya Mungu.
Mm. Mhm. Zinazidi kukaa ndani yake.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa huyu mtu kaenda kanisani, lakini nguvu za giza alizozibeba na nguvu alionayo mchungaji, nguvu ya Mungu alionayo mchungaji ni ndogo kuliko nguvu ile ya giza.
Mhm.
Kwa hiyo mtu nguvu zake za giza hazitishiki, wala huyu mtu haweziwezi kumanifest.
Mm.
Ataingia kanisani, ataimba, atasifu, atatoa sadaka, hata mchungaji anaweza akamwekea mikono and nothing happen.
Mungu wangu atapata kipara huyu.
Umeona eh? Lakini huyu mtu anaweza akatoka kanisa hilo akaenda kanisa jingine akamkuta mtumishi mwenye grace kubwa zaidi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hata mtumishi hajaanza kuomba, yule mtu akamanifest.
Vitu vikaanza kujibu hapo hapo.
Tofauti ni tofauti, sio tatizo Yesu.
Ah ah.
Tatizo ni level ya nguvu ya Mungu ndani ya wale watumishi.
Du, ehe.
Kwa hiyo Daudi alipokuwa anapewa vazi na Sauli, Sauli ambaye kashamuogopa Goliati, Daudi alipoangalia kama huyu Sauli anataka kuniingiza chaka.
Mm. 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 Kabisa.
Yaani huyu Sauli anataka kuniingiza chaka, yeye kamshindwa Goliati. Kwa nini nivae mavazi yake? Akamwambia mzee, kwa kumheshimu.
Kwa kumheshimu.
Akamwambia mzee, najua mavazi ya mazito, alafu sijafanya naye mazoezi.
Mazito. Kwa hiyo nataka kuniambia Daudi alikuwa very intelligent.
Very intelligent kwamba unajua unaongea na mfalme.
Ehe.
Yaani ukitaka
Kwa hata jinsi ya kumjibu.
uelewe Jimmy, uitwe na rais sasa hivi akwambie chukua hichi, huwezi kumwambia sitaki.
Eh. Awe. Awe. We, we.
Kwa lazima utumie hekima.
Hekima.
Kwa Daudi akawa anatumia hekima, akasema hapa nikimwambia vibaya haiwezekani.
Mm. Mm, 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 mm.
Kwa Biblia inasema Daudi akamwambia mavazi ni mazito, akayaacha yale mavazi yake ya mfalme, akavaa mavazi yake, alafu akaenda kupigana vita na akamshinda Goliati.
Ndio. Mhm. Mhm. Kabisa.
Kwa nini? Nini kilichotokea?
Mm.
Katika ulimwengu wa roho aliamua kutembea kwenye ile grace alionayo kwa mavazi yake, maanake ni kwa nguvu ya Mungu ambayo ni ya kwake.
Okay. Tukiwa tunamalizia bila dakika naona zinakimbia sana afu nasikia utamu zaidi. Tumalizie hapa. Kwa sababu bado tunaendelea katika mavazi hapa. Unatupa kwa sababu unajua watu watakuwa na maswali sana nyumbani. Na watauliza sana maswali. Kwa hiyo unataka kuniambia bila nguo ni za kuvaa hii kupasiana au sijui hostel, sijui nimevaa kiatu cha mtu ni hatari sana.
Nguo Jimmy ni hatari sana, na kwenye Biblia iko sehemu nyingi sana. Yaani hapa ningeweza kuprove kwenye tofauti tofauti. Nguo zinabeba Baraka alionayo mtu na nguo zinabeba laana alionayo mtu. Kwa sharing nguo, kushare nguo ni kushare spirit.
Jesus.
Sasa ni bora unayeshare naye awe na nguvu za Mungu, maana utakuwa unafaidika, si utakuwa unabeba upako tu.
Tuongee vizuri hapo.
Ndio maana unaweza kukuta
Nitajiongeza mimi.
ukishare na mtu mwenye nguvu za Mungu, sawa, ukawa unavaa koti lake, ukawa na ni kibibilia. Ngoja nikuonyeshe mfano mzuri Jimmy, wakati tunamalizia dakika chache zilizopita.
Sawa, sawa.
Elisha alimuomba Elia, akamwambia naomba upako. Umeona eh? Elia akamwambia unataka nini? Akamwambia nataka upako mara mbili zaidi yako. Elia akamwambia siku utakapo utaniona, siku nitakapoondoka utapata unachokiomba. Jamaa akaanza kumfuatilia. Lakini siku Elia anaondoka hakusema neno lolote kwa Elisha. Kitu alichokifanya, alivua koti lake Elia, afu ile koti likaanguka chini.
Chap.
Elisha akaenda akalichukua lile koti. Alikuwa anaomba upako mara mbili, lakini alichopewa ni koti. Maana yake ni nini? Koti ndo lina huo upako, kwamba hiyo upako unaotaka ninajua principle ya nguo, kwa mimi naacha hii nguo yangu.
Ina huo upako.
Ukiichukua hiyo nguo yangu umepata upako wangu.
Okay.
Kwa alipoiachia tu ile nguo, Elisha akaichukua ile nguo.
Chap.
Na wakati anarudi, Biblia inasema kitu cha kwanza akiwa kwenye mto, maji yalikuwa mengi, anashindwa kupita, akachukua lile koti akalipiga kwenye maji, akasema yuko wapi Mungu wa Elia? Alipopiga lile koti, yale maji yakafunguka. Koti ndo lilipiga, sio maombi.
Jesus.
Umeona Jimmy? Kwa hiyo spirit ambayo ilikuwa ndani, ule upako uliokuwa ndani ya Elia ulikuwa transferred kupitia koti.
Okay.
Akalivaa lile koti, akalichukua lile koti. Alivyolichukua lile koti, ule upako uliokuwa juu ya Elia ukaja juu ya Elisha. Na wale manabii wadogo wadogo walivyoona kile kitu wakasema, ama kweli roho ya Elia iko juu ya Elisha.
Ya Elia. Tunamalizia kwa kufungaje ukurasa sasa.
Mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama kokote uliko, laana inaweza ikapita kupitia nguo. Ni muhimu sana kwenye chochote ambacho unafanya kuhusiana na mavazi. Kama unajua labda uchumi hauruhusu, ndio maana inabidi muwe mna share, hakikisha unavitakasa hivyo vitu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hii ni kwa ajili ya usalama wako, lakini la sivyo unaweza kubeba laana au ukabeba baraka.
Amen.
Kwa popote ambapo unanitazama mpenzi mtazamaji, sehemu hii ya tano tumeongelea kwa udogo mdogo tu, lakini kipindi kijacho tutaendelea kwa ukubwa zaidi. Ili uweze kubarikiwa zaidi, unaweza ukaingia kwenye YouTube page yetu, andika Reality of Christ Ministry au andika Sunbella, itakuja page, subscribe kwenye hiyo page, utapata ibada zetu live.
Yes.
Lakini pia Instagram page Reality of Christ Ministry na Facebook page Reality of Christ Ministry. Lakini usisahau kufollow my private page Minister Sunbella.
Naam. Sunbella.
Ukiingia Minister Sunbella pale utaiona, alafu ni follow, utapata masomo mengi pia kwenye hiyo page. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana Bella, asante sana wewe mtazamaji ambaye umetenga time kwa ajili ya kuweza kututazama. Tukutakie siku njema, lakini kumbuka Chomoza bado iko na wewe hapa. Tukwambie tu, ogopa sana kuazimishana nguo.